Yes, mdau wangu wa nguvu, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena katika sehemu ya 9 simulizi yetu nzuri inaitwa Mchana wa Kaka, Usiku wa Baba. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 8 tulipoishia ni pale ambapo Mariamu kwa mara nyingine tena anafanikiwa kutoroka katika jumba lile la babake mdogo. Nini kilichoendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 9, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Tafadhali nikuombe pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutoka hapa Stori za Mambo. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo, ambaye kupitia namba zake za WhatsApp unaweza kumpata, anatumia 0716 35 21 02. Tafadhali karibu tusonge nayo. Kigiza cha alfajiri kinanifanya nishindwe kabisa kumtambua yule kaka, lakini yeye akanijua. Tatizo likaanzia hapo. Ni wewe au nimekufananisha? Kivipi tena kaka? Unajifanya unikumbuke? Wewe nikupeleka polisi siku ile. Kesho yake naenda kukuulizia nikawekwa ndani mimi. Nikapewa kesi ya wizi. Hapa nilipo nina siku 2 tu nimetoka jela. Mungu wangu, uliwekwa jela? Wewe unauliza maswali gani sasa? Yaani mimi nasota jela, kumbe wewe umerudi kwa kumbukumbu na enjoy. Aliongea kwa hasira sana. Nilionekana kama msaliti vile, kumbe na kujua hata mimi nilibebwa kwa nguvu na madaktari feki. Kaka, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hapo unaponiona nimetoroka naenda shiki langu kupanda basi la kwenda kwetu Mbeya. Wewe dada ni muongo sana, alafu ni muni muni sana. Sasa sikia, shuka kwenye bodaboda yangu. Aliongea kwa ukali sana yule kaka, akionyesha kumaanisha alichokisema. Bado nilikuwa na nafasi ya kujitetea. Kaka, na why stand mimi sio shuka, nimesema shuka kwenye pikipiki yangu. Sikuwa na namna ise. Nilishuka, jamaa akapiga gia na kuondoka na bodaboda yake. Nilibaki nimesimama na muda ule kuiona bodaboda nyingine haikuwa rahisi. Hivyo niliamua kutembea na kigiza kile nikiwa na wasiwasi mkubwa kulikosa basi na kukutana na vibaka. Mungu wangu, nilisema mara baada ya kuona kundi la vijana kama 6 wanakuja mbele yangu. Nilitetemeka sana, nikataka kusimama, nafsi yangu ikasita, nikaendelea kuzipiga hatua. Na muda huo wale vijana nao wanakuja, tunakaribiana. Kadri nilivyozidi kuwakaribia, ndio mapigo yangu ya moyo yalivyokuwa kidunda kwa kasi. Isaka aliamua kujitoa mwanga kunisaidia, na ahadi ya kumpa penzi kwa siku 3 niliitimiza na kuona sababu ya kuwa mkaidi na kupingana na ahadi tuliyowekeana. Tayari alikuwa amesuka mipango yake, alijua fika kuwa babake mdogo atahisi moja kwa moja kuwa ni yeye ndio amenitorosha. Alichokifanya mara baada ya mimi kuondoka tu, kumbe alikuwa akiniangalia muda wote. Akanywa pombe nyingi sana, kisha akavaa nguo zilizomuonyesha kwamba alitoka usiku. Akafika sebuleni, akajilaza chini, akapitisha kidole chake kwenye kinywa, akajilazimisha kutapika. Alitapika pale chini, kisha akajilazimisha kulala pale pale. Hiyo ilikuwa ni njia yake ya kuonesha kwamba alitoka kaenda kulewa, lakini alivyorudi na kufunga mlango kwa bahati mbaya. Ulikuwa ni mpango mzuri sana aliosuka vyema sana. Kweli baba mdogo akaamka na kujiandaa kwenda kazini. Muda huo anaongea mwenyewe tu. Huyu binti inabidi nimpe mimba tu huyo, alisema baba mdogo huku akiwa anapiga vimluzi vya hapa na pale. Alafu ni mtamu sana huyu binti. Sijui kwa nini kwake nawahi sana kuokojoa. Da. Sema kaka alipiga goli zuri sana. Huyu inabidi nimle. Kakangu utanisamehe tu. Sio niona mikilaza. Sasa mwanao ni mke wangu. Alafu sasa leo namwomba rudi tena. Baba mdogo alijigamba na akamaliza kujiandaa, akavaa nguo zake kisha atoke ili aondoke zake. Alishtuka mara baada ya kuona Isaka amelala sebuleni akiwa amejitapikia sana. Harufu kali ya pombe na matapishi ilibadilisha kabisa hali ya hewa ya pale sebuleni. Isaka, we Isaka, Isaka, aliita, lakini Isaka hakuitika. Akamtikisa, lakini napo kimya tu. Ndipo akatupa macho yake na kuona mlango wa sebuleni uko wazi. We mjinga, uliacha mlango wazi?
Alimuuliza Isaka ambaye alikuwa kwenye usingizi mzito sana hata kumsikia. Baba mdogo akatoka mbio mbio moja kwa moja mpaka kwenye chumba changu. Akaingia bila hata hofu, akakuta nguo zangu zipo kama kawaida ila mimi sipo. Shit. Alikimbilia bafuni na akakuta bafu liko patupu. Huwezi amini jamani, kumbe wenge baya sana. Babangu mdogo akawasha tochi eti anitafute mpaka uvunguni. Baada ya hapo akatoka nje ya chumba changu, akaingia kila chumba akakuta patupu. Akatoka nje ya nyumba, akazunguka nyumba yote, lakini alipoona geti liko wazi akakosa matumaini. Maria! Maria! Aliita we, mwisho akaingia ndani akiwa na hasira sio kidogo. Alimkuta Isaka bado amelalia matapishi yake. Alishikwa na hasira akaenda na alipolala Isaka bila hata huruma akaanza kumkanyaga na mateke mpaka kaamka. We msenge, unaletea malaya mamako hapa? Unajua umesababisha nini? Baba, nimekosea nini? Hujui ulichokosea mbwa wewe? Nakuuliza hujui? Hujui? Baba, mimi sijui. Nini sasa mzee? Isaka alijikokota akasimama. Babake akamtia ngumi ya jicho akaanguka kwenye sofa huku akiwa anayumba yumba kilevi. Pumbavu, umesababisha Maria atoroke humu ndani. Maria ametoroka. Isaka aliyejua maigizo akasimama na kwenda kilevi chumbani kwangu, akafungua mlango na kusema, Yesu, Maria, we Maria. Isaka akaanza kuzunguka huku na huko akiwa na yumba yumba. Japo alilewa kweli, lakini alijua alichokifanya. Mzee hayupo kwako kweli? Hili swali lilimkasirisha sana baba mdogo. Baba mdogo akachukua begi lake akatoka nje. Si muda ikasikika sauti ya gari ikiondoka. Mungu ni mwema, alisema Isaka huku anatazama matapishi yake. Kila kitu kilienda kama alivyopanga. Isaka akawa amepiga bao la kisigino. Japo roho ilimuuma, lakini aliamini alichokifanya ni sahihi kuliko kuendekeza tamaa za kimwili kwangu. Mungu atakulinda Maria. Isaka akasimama huku anatabasamu, tabasamu lenye uchungu. Siku tatu tulizogusanisha usiri wetu zilitosha kumjengea hisia juu yangu, na akanipenda na kunitamani zaidi. Lakini kipi ni bora wakati huu? Kunishikilia ili babangu mdogo aendelee kunibaka au kuniachilia ili niwe salama na kuishi nikitabasamu maishani mwangu? Isaka aliupiga moyo konde, akaamua kubwaga manyanga. Hisia akaziweka nyuma ya vita na kupambania kile kilicho sahihi kwa furaha ya maisha yangu. Kijana Isaka akasimama na kuanza kusafisha matapishi yake, na muda wote ni kama alikuwa akiniona mbele yake. Shetani niache bana, Maria ni dada yangu. Wala sikutaka kuamini kuwa siku ya kufanyia miti yote uteleza. Bado niliona tumaini mbele yangu. Maria huyu hakuwa na hofu tena. Nilishabakwa sana, nimefanywa sana na babangu mdogo, akaongezeka na kaka Isaka pia. Sasa mimi na ugeni gani wa kunifanya nitetemeke? Nilisema liwalo na liwe, wacha inyesha tuone panapovuja. Wakati nazidi kusogeleana na wale vijana wa hovyo, ghafla kuna pikipiki ilisimama mbele yangu. Oya sister, vipi? Mbona kinyonge? Naenda stendi ya mabasi kaka, nipeleke basi. Una shilingi ngapi? 5,000 kaka. Lete 7,000 tuondoke. Sawa. Kilichonishangaza wakati nimesimama kuongea na yule bodaboda, wale vijana nao wakasimama wakawa wananichora. Ndio maana sikutaka kubishana kabisa na yule bodaboda, nikapanda tukaondoka huyo. Wale vijana na wajua wangekubaka. Na kama Mungu tukakuleta kakaangu. Sio unapenda kutembea usiku. Sawa kaka, ni leo tu. Sikutaka kumhadithia kila mtu maisha yangu. Safari yetu ikaishia Shekilango. Bahati nzuri nikakuta basi bado lipo hapo. Nikapanda na kukalia siti. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana na muda wote nilikuwa natamani liondoke tu. Mpaka dereva alipopiga gia tu ndipo nikapata amani ya moyo. Safari ilianza ya kuiacha Dar es Salaam. Pembeni yangu nilikuwa nimekaa na kijana mmoja hivi mtanashati tu wa rika langu. Wakati naingia nilimkuta, tukasalimiana tu kisha akauchapa usingizi. Binafsi nilianza kuwaza kulala baada ya gari kufika Kibaha. Hapo ndipo kidogo Nikawa na amani kuwa niko salama. Nililala kama masaa mawili hivi, ndipo nikashtuka nikamkuta yule kijana anatabasamu sana. Alikuwa na furaha sio ya kifani. Vipi? Ilibidi nianze kumuuliza, maana nilihisi anatamani kushare ile furaha yake na mimi, ila anashindwa kwa sababu hatukuwa na mazoea. Safi tu, matokeo ya kidato cha sita yametoka. Nimepasua. What? Matokeo yametoka? Niliuliza kwa mshangao. Ndio, si umeona? Alinionyesha, nikachungulia. Kiukweli alikuwa amefanya vizuri sana. Na hapo na mimi nikatamani kuyajua ya kwangu pia. Hebu niangalizie na ya kwangu. We, na wewe umemaliza kidato cha sita? Yeah. Nipe namba, nipe namba. Kijana alikuwa na moto sana ya kutaka kujua matokeo yangu. Sijui alijua mimi nikilaza maskini yule. Basi nikampa na kuanza kuhangaika nayo mwenyewe. Mimi nilikaa kuyasubiria tu. Alisema tu akashika kidevu. Vipi? Nikamuuliza. Na umepasua vibaya mno. Bado umenipita? We, hebu nione. Alinipa simu nikaangalia, nikakuta na division 1 nzuri tu, huku yeye akiwa na division yake tu iliyochangamka. Hapo sasa ndipo tukawa marafiki wazuri tu. Uzuri ni kuwa wote tulikuwa tukisoma science. Basi tukaanza kuongea mambo mbalimbali ya kimasomo. Mimi nataka niwe daktari mkubwa sana. Nataka nivumbue dawa za magonjwa yaliyoshindikana. Alijitapa yule kijana ambaye alijitambulisha kwa jina la Samson au Sam. Mimi nataka operation zote ngumu niwe nazifanya hapa Tanzania. Nataka niwe mbobezi katika mambo ya upasuaji. Tuliongea sana na muda huo gari lilikuwa linachanja mbuga. Muda huo wote nilikuwa na matumaini makubwa ya kuingia jijini Mbeya salama. Niliamini kabisa kuwa kwa nilipofikia baba mdogo hawezi kunirudisha tena. Mara ghafla tu basi letu likasimama. Abiria tukashikwa na hamaki. Mbele yetu kulikuwa na mabasi mengi yamesimamishwa yanakaguliwa, ndipo yanaruhusiwa. Abiria, kweli watulivu. Tumesimama hapa kupisha uchunguzi wa maaskari wakisema kuna mtu anamtafuta. Tangazo lilipita, basi tukakaa kusubiria. Sikuwa na hofu yoyote ile. Niliamini jeshi la polisi haliwezi kuwa pale kwa sababu yangu. Magari yote yakakaguliwa na kuondoka. Ikafika zamu ya gari letu. Askari watatu wakaingia ndani, wakaanza kupita siti moja baada nyingine hadi mwisho walipofika kwenye siti yangu, na hapo akasimama kwa muda. Na askari mmoja akaangalia simu yake, akalinganisha picha aliyokuwa nayo. Simama juu. Kauli ile iliyofanya abiria wote wageuze shingo yao na kuniangalia. Yule kijana niliyekaa naye akapigwa na mshangao. Mimi mwenyewe nilishikwa na bumbuazi. Nilibaki masaa mawili tu nikanyage ardhi ya Mbeya, lakini matumaini yangu yaliyeyuka ghafla. Afande wa kike alinishika akaninyanyua juu juu na kunitoa nje mkoko mkoko. Nikaanza kukaguliwa. Sijui hata ilikuwaje askari eti akakuta na madawa kulevya yako mfukoni kwangu. Ndio huyu afande, naona madawa haya hapa. Nilipigwa kofi nikaanguka chini kama mzigo. Hivi ni nani anayemiliki dunia? Ni nani anamiliki furaha? Kwa nini anipi na mimi? Kwa nini mimi sio kama watu wengine? Je, ni lini nitafurahi? Je, ni lini na mimi nitatabasamu kama wengine? Mungu alituumba na akasema binadamu wote ni sawa. Sasa mbona wengine wana furaha? Sisi wengine mbona tunaishi kwa kuteseka? Anayemtesa mwingine, je, malipo yake ni nini? Na kama malipo yake ni hapa hapa duniani, je, ni nani analipa malipo ya unyama alionifanyia babangu mdogo? Je, ni nani atayelipa malipo ya unyama alionifanyia babangu mdogo? Mariamu, nilikuwa chini nimekanyagwa na kiatu kizito cha polisi. Pua yangu na mdomo wangu vilikuwa vinavuta vumbi. Kwani nilibisha basi? Kwani nilitaka kuonekana mkaidi mbele yao? Wala sikufanya hivyo. Unajua kwa nini sikubishana nao? Kwa sababu niliona maskari wawili waliokuwepo kituoni siku ile naenda na bodaboda kumshtaki babangu mdogo kwa kunibaka na kuniingilia kinyume na maumbile yangu. Nilipowaona tu wale nikasema mwamba huyo hapa. Basi nikafungwa pingu, Abiria wenzangu wakakatazwa kunipiga picha wala kuchukua video. Nikabebwa mkuku mkuku na kupakiwa kwenye Defender kama mzigo wa kuni. Basi liliruhusiwa, huku abiria wenzangu wakiwa wananisema vibaya sana kwa kuwachelewesha. Nilikubaliana na yote kwa uchungu. Nikaliona basi likaanza safari ya Mbeya, huku Defender ikaanza safari ya kurudi Dar. Gari zikapishana. Yule kijana niliyokuwa nimekaa naye akafungua dirisha na kunipungia mkono. Nilitamani kunyanyua kwangu pia, lakini nilikuwa chini na mikono yangu imefungwa pingu kwa nyuma. Nilitabasamu huku machozi yakanitoka. Nilijua tu hasira za babangu mdogo siku ile atanilawiti na hadi nijute. We binti, tulia ule maisha, tajiri akimbiwi, alisema askari mmoja huku akiwasha sigara yake. Ila Mungu ni mkubwa kuliko binadamu. Mungu wako hawezi kukusaidia wakati kama huu. Nilikuwa nimeshikwa na ujasiri wa ajabu sana, na muda huo Biblia yangu iko kifuani kwangu ndani ya tisheti yangu. Mungu wangu anaweza kuwaua wote hapa na msifike hata Dar, ila siwezi kumwomba afanye hivyo, na wasamehe tu amjue mlitendalo. Lilikuwa ni kofi zito kutoka kwa askari. We mpuuzi nini? Kahaba, unamjua Mungu wewe? We ni kahaba tu, una unachokijua. Namjua Mungu na anaishi ndani yangu. Nilipigwa kofi lakini sikusita. Mungu anaishi ndani yangu. Nilipigwa lingine. Mungu anaishi ndani yangu. Yule askari alitaka kunipiga kofi lingine tena, lakini sikujua lilitokea nini tena. Dereva wa Defender aliyumba ghafla kukwepa basi. Upande aliokimbilia akakutana na lori akakwepa tena. Sasa yule jamaa aliyekuwa akinipiga alikuwa amejikaza vizuri. Alirushwa kama umeme akaangukia mkono ule ule aliyokuwa ananipiga nao. Ah, mama! Alipiga yowe, Defender likasimama. Muda huo huo nikasema, huyo ndo Mungu wangu. Maaskari wengine walikuwa wamebaki tu kuniangalia, lakini hawakunigusa. Wakashuka na kumnyanyua mwenzao huku mkono wake ukiwa umevunjika mara 5. Yaani ule mkono wake aliokuwa ananipiga nao vibao ulivunjika mara 5. Ah, mama, mkono wangu umevunjika. Alilia kama mtoto mdogo, wakambeba na kumpakia kwenye gari huku anampatia huduma ya kwanza. Asante Yesu. Nilisema kauli ile kwa sauti bila kumwogopa mtu, wala hakuna aliyenisemesha mpaka tunafika Dar. Walimwacha yule afande hospitali ya Chalinze, wengine tukaendelea na safari ya Dar. Tulifika usiku wa mida ya saa 2 za usiku. Sikushangaa kuona wananipeleka Mbezi Beach kwa babangu mdogo. Nilishajua kuwa wale maskari walitumwa tu. Basi tulifika kwa baba mdogo na wakanishusha kiustaarabu tu. Kuna namna walikuwa wameanza kuniogopa. Tukaongozana mpaka sebleni, nikamkuta babangu mdogo amekaa kwenye sofa, kainamisha kichwa chake chini. Hebu mfungueni. Walinifungua kisha akaongea nao, na muda huo natetemeka mpaka basi. Sijui hata kwa nini nilikuwa namuogopa vile yule baba. Ujasiri wangu wote niliokuwa nao uliondoka. Maaskari wa mchongo walipewa chao kisha kuondoka zao na wao na kutuacha wawili tu. Vipi? Unamwangalia mpozi mwenzako? Na huwezi kumuona, alisema babangu mdogo, akimaanisha Isaka. Umefanya nini Isaka? Yoyote yule anacheza na utamu wangu na anacheza na maisha yake, na anakuwa amethibitisha kuwa hayapendi. Kwa mwanangu wa pekee imaanishi kuwa anaweza kuingia na kuchovya asali na ulamba na msalimi mama yake huko mbinguni. Baba! Nilitoka mbio mpaka kwenye chumba cha Isaka, nikakuta amelala kitandani kwake, huku matundu ya risasi yakiwa yamepasua kifua chake. Nilishikwa na uchungu sana. Niliumia mno kuona Isaka amepoteza maisha yake kwa sababu yangu. Isaka! Isaka, amka! Amka Isaka! Kaka! Nilimkumbatia kwa uchungu sana Isaka. Roho iliniuma sana kwa kweli. Niliumia sana kuuawa kwake, tena ameuawa kwa sababu yangu. Na kutaka kusema, ilikuwa ni sauti ya babangu mdogo nyuma yangu.
Nilimuuliza mara kadhaa, amenilazimisha kumuua. Sasa kama anakuwa mwaminifu zaidi kwako kuliko mimi baba yake, ina maana hafai kuishi na mimi. Na sio mara ya kwanza hii. Na hata kama baba ndio umuue mwanao, unaweza kumlilia ukipenda, lakini pengine alijua sitokupata, ila nilimwambia kabla sijamzika utakuja kuushika na kuulilia mwili wake. Baba mdogo alinishika mkono, alishika ile perfume yake akanipulizia muda ule ule, nikalegea na kuanguka chini. Ubaya wa yale madawa hauzimi, unakuwa unajielewa, bila nguvu tu ya kufanya chochote unakuwa hauna. Nilimuona babangu mdogo akimshika na kumvuta mwanawe pekee, akamvuta na kumburuza akiwa hana pumzi tena. Niliumia sana, nikatamani kuushika mkono wa Isaka lakini sikuweza kuishika. Nikaishia kumwaga machozi tu huku nasubiri hukumu yangu ya kutoroka nyumbani. Masaa matatu yalitosha kufanya alichokifanya. Sikujua kama Isaka amezikwa mle ndani au katupwa tu. Basi baba mdogo alirudi na kunikuta nikiwa bado niko pale pale chini, sina hata nguvu. Huwezi kuamini, hata nguvu ya kwenda haja ndogo nilikosa. Nikajikojolea pale pale. Wema wa Isaka japo alinifanya kwa malipo, lakini ulinitesa sana. Kifo chake kiliniuma mno mno. Bila hata huruma, babangu mdogo alinishika akanivuta na kunivua nguo zangu zote. Akakuta na Biblia kifuani mwangu. Na akaishika na kuitupilia mbali. Hii ndio inakupa kiburi eh? Nguo zenyewe hakunivua hata kwa ustaarabu. Jinsi yangu akaichana na chupi yangu pia akaichana. Leo nakufira bila hata mafuta. Nilikumbuka ile maumivu niliyopata siku ile na nitoa marinda yangu. Nikawaza asipotumia mafuta sijui itakuwaje. Basi sikuwa na kimbilio jamani. Nilifumba macho yangu nikasema na Mungu wangu. Niliona ni yeye pekee anaweza kuniokoa. Kama kweli Mungu wewe ndio umeniita nikutumikie, huyu mpumbavu hatoniingilia. Na kama nilisikia vibaya sauti yako, basi hata nitumia tena na leo. Mara baada ya ile sala fupi, nilifumba macho yangu kusubiri miujiza sasa. Nikashtuka kitu kinanigusa katika makalio yangu, lakini kikiwa kilegevu sana. Tofauti na siku zingine kabisa. Siku ile babangu mdogo alihangaika sana kutaka kuingiza ume wake kinyume na maumbile yangu, lakini akashindwa. Alisema hatotumia mafuta kabisa ili niumize. Nikashangaa nipaka, kisha akaanza tena harakati zake za ubakaji, lakini bahati nzuri ume wake haukusimama kabisa yani. Umeroga eh? Umeroga na kuuliza? Alisema baba mdogo kwa hasira. Baba mdogo alipoona imeshindikana kuniingilia kinyume na maumbile yangu, akanishika na kuniweka sawa ili apachike ume wake sehemu sahihi. Lakini sala yangu ilijibiwa. Bakora baba mdogo haikusimama kabisa yani. Umekuwa mchawi sio? Sasa subiri mpuuzi we. Baba mdogo aliondoka kwa hasira na kwenda chumbani kwake, na akaniacha chini sina nguvu. Nilimshukuru sana Mungu kwa kusikia sauti yangu. Nikasema kwa sauti ya chini, kweli kweli nimeamini umeniita baba. Mwili wangu ni hekalu lako, nitumie utakavyo, nitumie popote nitaenda, nitatangaza kote wajue kuwa wewe ni Mungu. Mara baada tu ya kusema maneno yale, nguvu ziliniishia, nikapitiwa na usingizi mzito sana. Niliota ndoto Isaka amenitokea akiwa amevalishwa nguo nyekundu. Akaanza kuniambia, Maria, mimi sijafa. Sijafa Maria. Nimechukuliwa na jina naitwa Yusra. Maria, niombee kwa Mungu wako, mimi sija. Kabla hata hajamalizia kuongea, alipigwa kofi hata na mtu ambaye sikumuona sura yake. Alafu akapotea muda huo huo. Mama! Nilishtuka nikajikuta niko chini uchi. Wala sikupata tabu kujua kilichotokea. Nikajitahidi kujisogeza, nikaichukua Biblia yangu ya maajabu. Licha babangu mdogo kuitupa, wala haikuchanika hata kidogo. Nilikumbatia, nikafumba macho yangu, nikasali kidogo, kisha nikalala.
Asubuhi nilisikia sauti ya mtu ikiniambia niamke. Sikupuuzia, nikafumbua macho yangu. We, nilitabasamu mara baada ya kuona ile perfume ya baba mdogo ikiwa chini. Oh, asante Mungu. Nilifurahi sana, nikaichukua ile perfume na kuibana sehemu nzuri tu, kisha nikaingia bafuni kuoga. Muda wote huo nilikuwa na tafakari ile sauti ya Isaka ndotoni. Nikawa najiuliza imekuwaje nasema yuko hai na nimemuona kwa macho yangu akiwa amefariki. Nilijitahidi kuipotezea ile sauti, lakini ndani ya moyo wangu nilihisi kuna kitu kizito kinaenda kutokea, japo sikujua ni kitu gani. Basi nilioga nikajisafisha vizuri, nikatazama Biblia yangu huku natabasamu tu. Basi mara baada ya kumaliza kuvaa, ghafla aliingia babangu mdogo akiwa kasi balaa. Alifika bila kuniuliza, akanivamia na kunikaba shingo yangu kitandani. Baba, baba unaniua. Kufa mchawi wewe, kufa. Umefanya nini bakora yangu haisimami? Baba, mimi sijui. Alinikaba akaanza kunipiga ngumi nyingi sana usoni, damu zikanitiririka. Nikapiga kelele lakini wala hata kuniachia. Ghafla nikasikia sauti inasema, acha ujinga Maria, amka, amka Maria. Ni kama nilizinduka ghafla. Muda huo babangu akiwa anazidi kunikaba shingo yangu kwa nguvu, nikapitisha mkono wangu chini ya mto na kuichukua ile perfume yake mwenyewe bila hata kupoteza muda, nikampulizia. Acha, acha, alisema, na muda huo tayari nilishampulizia kutosha. Babangu mdogo akashuka ili atoke chumbani kwangu, lakini hakuwa na nguvu hizo. Maria, umefanya ni? Wala hata kumaliza kusema akaanguka chini kama mzigo. Babangu mdogo akawa ananiangalia kwa huruma sana. Kusema hawezi, kujiongeza hawezi. Nikamsogelea karibu huku nawaza nini nifanye. Mbuzi kavia kwa muza zubu. Halo. Je, nini Mariamu atafanya kwa babake mdogo? Tafadhali tukutane katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchana wa Kaka Usiku wa Baba. Sehemu ya 10 na mwisho utakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo. Je, unaweza kumpata kupitia nambari zake za WhatsApp, anatumia 0716352102. Mimi naitwa Ibrahim Kalage. Tafadhali nikuombe sana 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 usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutokea hapa Stori za Mambo. Ciao.